Inatuathiri kwa aina moja au nyingine, kwa sababu sisi tumetokea mbali na malengo yetu ilikuwa kupita njia hii, lakini tulipofika hapa ratiba imebadilika kutokana na daraja. Kwa hiyo tunapita njia mbadala tofauti na hii ya mwanzo. Ningeomba tu serikali walifanyie utafiti hilo daraja, kwa sababu hii njia ni ya umuhimu. Kwa mfano kama sisi tunatokea Mozambiki, lakini njia tunayoitumia mara nyingi tunatumia njia hii hapa. Kwa hiyo inaturahisishia mambo mengine kuyatatua. Ni njia kubwa sana inayotumika kwa wananchi wa Mtwara na wa Mozambiki pia.
Na mpango wa kwenda Dar es Salaam. Nimefika hapa, majibu nilopewa nimeambiwa barabara imebomoka. Sasa changamoto kwamba wote tuna matatizo yetu ambayo inabidi lazima tuende tukayatekeleze, lakini kwa hili naona limetuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wito kwa swala kama hili lililotokea, tunaiomba serikali iharakishe hili swala ifanyike mapema ili tuendelee na safari zetu.
Sasa mimi natokea Tandahimba, nimelazimika nikate nauli tiketi 115,000 kwa ajili ya kwenda kwa majukumu ya huko ninakoenda.
Sababu leo abiria unapomwambia ongeze kutoka shilingi 40,000 39,000, afu unamwambia ongeze 100,000 na shilingi 9,000, ina maana pale distance ya shilingi 70,000 inaongezeka pale. Je, huyo mtu alijiandaa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hatuwezi kutolea majibu kwa haraka kwa sababu ni dharura, na dharura siku zote haikimbiriki, na dharura siku zote inakuja bila taarifa. Hili limeshatokea na tumelipokea na tumelifanyia kazi, na tukaona tegemea na abiria sasa hivi wanahitaji wa kusafiri na kesho siku za kazi. Jana wameshindwa kusafiri na leo wameshindwa kusafiri, tukaamua bora tuzungushe gari kupitia Songea wafike Dar es Salaam kwa majukumu yao ya kila siku. Safari ya Songea kupitia Dar es Salaam tunafika kesho jioni. Tukitoka hapa saa 6 mchana tunafika kule jioni siku ya pili yake, kama ni saa 11 ama saa 12.
Mbadala ipo ya kutoka Mtwara kuelekea Dar es Salaam kupitia Songea, Njombe, Iringa, Morogoro mpaka Dar es Salaam, lakini nauli yake ni 109,000. Unaposema nauli 109,000 wakati abiria mjiandaa kwa shilingi 39,000, maana yake anatakiwa aongeze nauli kwa ajili ya kupita kwenye hiyo barabara. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo imejitokeza ukizingatia na hali ya kiuchumi ambayo tuko nayo kwa muda huu ambao tulionao sasa hivi. Wito wangu kwa serikali ni kutilia mkazo kwenye swala la urekebishaji wa barabara na madaraja. Tunaamini serikali yetu sisi ni sikivu sana, inatusikia wana kusini. Barabara ya kusini kiufupi ni mbaya mbaya yote, hakuna kipande ambacho tutasema kwamba barabara iko vizuri. Kwa hiyo ni vyema sasa serikali ione namna ya kurekebisha barabara pamoja na madaraja kutokea mikoa ya kusini kuelekea Dar es Salaam, watengeneze katika viwango ambavyo vitakuwa vinahimili mvua na vitu vingine.